Naam, tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamal Hashim na ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii, na kwa sasa hivi tunaangazia mchango wa wataalamu wa ununuzi na ugavi katika kutengeneza fursa za biashara kwa makundi maalum. Naye mkurugenzi wa fedha na utaalamu na utawala kutoka bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, Bwana Paulo Bilabaye, karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Njema.
Wamekucha watu wa ununuzi na ugavi.
Kumekucha salama. Naam.
Watu ambao mnaotegemewa sana katika taasisi, mashirika ya umma. Shida iko wapi pale ambapo kampuni inataka kufanya manunuzi ya kitu lakini shida inakuja wapi pale ambapo gharama ya vitu vinavyoenda kununua vinakuwa juu zaidi kuliko uhalisia? Kwanza kuna hiyo changamoto unafahamu.
Ni changamoto yenye sura mbili. Sura ya kwanza kuna ukweli, lakini sura ya pili kuna ombwe la uelewa. Kwa maana ya kwamba yapo maeneo ambayo mambo yanapofanyika bila kuzingatia taratibu, hayo yanatokea. Na yanatokea kwa maana ya kwamba wadau wanahusika moja kwa moja kwenye utekelezaji wa sheria kwenye sekta ya umma wanafika mahali wanaenda kinyume cha maadili ya miiko ya taaluma zao. Na kwa nini nasema taaluma zao? Ni kwa sababu ununuzi katika sekta ya umma unajumuisha taaluma kadhaa. Sisi kama wataalamu wa ununuzi na ugavi tunasimama kama wawezeshaji ili ile michakato iweze kwenda sahihi. Lakini pili, kuna ombwe la uelewa. Hii ni changamoto ya pili kwamba matarajio ya jamii juu ya nini kinafanyika kwenye ununuzi na nini halisia kinachofanyika kwenye ununuzi vina nafasi. Na hii nafasi sasa ndio inaleta shida nyingine. Kwa mfano, wote tunanunua. Jamal unanunua. Na kwa msingi huo wote tunaamini tunafahamu kununua. Lakini kununua kitaalamu si wote tunanunua kitaalamu. Na ni kwa msingi huo utagundua mara nyingi katika fikra hiyo tunaachana sasa. Tunaachana kwa sababu nitakupa mfano hai. Nikienda Kariakoo nazikuta laptop za 700,000. Zipo laptop za 700,000.
Za 700,000, eh?
Zipo laptop za milioni 1. Zipo laptop mpaka za milioni 10. Kwa hiyo ukinikuta nimenunua laptop ya milioni 5, nikasema ni laptop, nikaisema mbele ya jamii, jamii itaona kama nimenunua kitu ghali wakati ningeweza kutumia 700,000 tu nikanunua laptop. Lakini tunaachana wapi? Kununua kitaalamu, mimi siendi kununua kwanza, natakiwa nijue hitaji langu ni nini. Mimi nataka laptop na matumizi gani na hiyo laptop? Inawezekana uwezo wa kutunza taarifa na uhitaji, nataka laptop yenye uwezo mkubwa zaidi.
Sawa.
Ni tofauti na ile ambayo unaiona wewe inaonekana. Kwa hiyo tunapoanza kuchambua kiwango cha ubora nachokihitaji, sasa maana yake hata hicho kitu kinakuja kuwa mwisho na bei tofauti. Kwa mfano, unaweza ukaangalia huduma ya maji ya kunywa, ujazo ni mmoja lakini bei zinatofautiana. Cha msingi wewe unahitaji nini kwenye maji? Na ndio maana ukiangalia chupa ya maji ina mchanganyiko wa madini, vitu fulani ambavyo vinawekwa pale. Sasa wewe mwenyewe hujui unahitaji nini, alafu ghafla unataka maji. Sasa hii ni changamoto ya ombwe la uelewa kati ya nini kinapaswa kufanyika na nini jamii inaona kilistahili kufanyika.
Uelewa. Sawa, tuzungumzie hapo kwenye, bado tuko hapo hapo kwenye nani? Kwenye tenda. Shida ni nini?
Kwenye tenda,
Pale ambapo mnafungua tenda alafu inakuwa mara nyingine kampuni nyingine hazina uwezo mnazichukua.
Kwenye tenda shida ni mbili pia hizo hizo. Shida ya kwanza, kwanza faida ya kwanza kwenye sekta ya ununuzi na ugavi, tuna kioo, tuna sheria, tuna kanuni, tuna taratibu. Kila ni kioo. Kwa hiyo kioo kile kinatusaidia sana kutuonyesha tumekosea wapi. Tusikilaumu kioo kwanza kwa kuonyesha mimi na sura mbaya, hivyo ndivyo nilivyoumbwa.
Sawa.
Kwa hiyo kioo kinafanya kazi yake vizuri, na ndio maana sasa tunaweza tukaona mapungufu yanayotokea kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Sasa kama kioo kinatuonyesha mapungufu, shida ni nini?
Shida ni watekelezaji. Sasa hapa kwenye watekelezaji napo tunarudi pale pale kwamba ukiangalia kioo kinasema tufanye nini. Kwa mfano ufunguzi, tunatakiwa tufungue hadharani, tuwaalike wazabuni wote na tunasoma kila kitu hadharani.
Sawa sawa.
Kwa nini kuwa na tatizo kama kuna uwazi kiasi hicho? Inawezekana kweli kuna mapungufu yamefanyika, lakini inawezekana washiriki wa ile zabuni nao wana ombwe la uelewa. Kwa hiyo wakifika pale, na hapa ndio huwa tuna changamoto moja, kwa sababu tunapofungua zabuni tunasoma mpaka bei walizoweka wao, kwamba Jamil amesema yeye atatoa huduma kwa milioni 10, mwingine milioni 5.
Ndiyo.
Wanaondoka na mawazo kwamba mwenye milioni 5 ndo anatakiwa apate.
Apate.
Hapana, hapana, na wala haiko hivyo. Ni vizuri jamii ikaelewa, tunapokwenda kwenye tathmini, focus yetu sio bei, focus yetu ni ubora. Tulitaka huduma yenye ubora gani? Kwa tunaanza kuchambua vigezo vya ubora. Tukikamilisha sehemu ya ubora, tutabaki na wazabuni ambao wamefikia viwango vya ubora tunavyovihitaji. Nini maana yake? Kuna uwezekano mwenye bei ndogo akajikuta kwa maana ya ubora ametoka. Uwezekano huo ni mkubwa, na anaweza bado kwa maana ya ubora akabaki. Tukifika hatua hiyo, tunakuja sasa kuangalia bei katika hawa ambao wanaweza wakatupa huduma katika kiwango cha ubora tunachokitaka, nani ana bei nafuu? Ndo hapo sasa tunasema huyu sasa ndo amepata. Kwa hiyo utaona wakati wa kufungua A alionekana na bei ndogo, lakini pengine kwenye mchakato wa tathmini viwango vyake vya ubora viko chini, tunaachana naye pale. Kwa hatutakuwa naye kwenye hatua ya pili. Tunapokuja kutoa matokeo, kwa sababu napo kuna uwazi, kabla ya kusema nimekupa kazi, natakiwa niwaandikie washiriki wote kwamba tumefika mwisho wa mchakato. Sasa kazi hii Hashim anategemewa kupewa kazi hii kwa thamani hii, kwa sababu walikuwepo wakati wa kufungua na wanajua nani alikuwa na bei ndogo kwa maono yao. Wanadhani sasa mmeenda kubadilisha, kumbe yule ambaye walidhani wao ndo anastahili kupata kwenye vigezo vya ubora amekwama. Na ni kwa nini inatokea kuwa na uhusiano mara nyingine kati ya bei ndogo na kutokufika mwisho? Ni kwa sababu ya falsafa ya uchumi inayosimamia ubora na gharama. Kwamba katika falsafa ya uchumi unakuta kadri ubora unavyokuwa juu sana na gharama mara nyingi nayo inakwenda juu. Na kadri ubora unavyoshuka chini sana mara nyingi huwa una uhusiano moja kwa moja na gharama. Sasa ukisimama kwenye msingi wa falsafa hii, tunapofungua zabuni kwenye umma tutakuonyesha bei uliosema utatoa huduma nayo. Lakini kama iko chini sana, maana yake ni kwamba tunapokwenda kwenye vigezo vya ubora ni lazima bei yako ihimili kwanza vigezo vya ubora. Ikifanikiwa sasa ndio tutaifikia bei. Na hii ndio tofauti kubwa sana kati ya mimi ninavyonunua kama mtu binafsi katika uelewedi wangu na nini kinafanyika kama taaluma.
Sasa kama utaratibu uko wazi namna hiyo, wapi inaingia mtu anapewa tenda hiyo mwenye uwezo mdogo na kusababishia saa ingine hasara kampuni ama taasisi? Wapi kama uwazi ndio huo, wapi panapokosewa? Je, kuna kuingiliwa katika kufanya maamuzi hayo? Kuna masuala ya rushwa?
Sehemu ya kwanza, kwa sababu zipo kesi mahakamani zinazofanana na hizo, utasema ndio, lakini wapi tunakosea? Kutengeneza mchakato uliofuata taratibu ni kitu cha kwanza, mpaka tunafika mahali ambapo tuna saini mkataba. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo ukiangalia nimesema maeneo ya uwazi mawili tu, lakini yapo mengine kwamba hata mchakato wenyewe umetuletea nyaraka, umeleta nyaraka na uwezo huu umetuambia, lakini kuna process nyingine ambayo tunasema ni post evaluation, ambapo hapa tunaenda nje ya nyaraka. Ni kama tunapoomba kazi, unaleta CV, unaweka referee. Tunaposema sasa Hashim anaweza akafanya kazi hii, maana yake tunaenda hatua ya pili ya kuandikia wale marefari. Watuambie, tuambie juu ya Hashim, unamwonaje? Anaweza? Sasa hata kwenye zabuni inafika hatua tunakwenda kwenye mchakato huo. Wewe umetuambia umefanya kazi na ABC. Tunapashwa kuwafikia ABC, watuambie ulipofanya kazi na huyu mtu vipi? Sasa kama hayo yote tumeyatimiza na tumesaini naye mkataba na bado kazi sio ya kiwango kile, tuna tatizo la pili, management ya mikataba. Hapa tuna shida kwenye management ya mikataba.
Mikataba
Tukubali hapa tuna shida kwa sababu sheria imeweka kinga.
na shida.
Kwa mfano, sheria imesema usimpe mtu advance mpaka akupe dhamana.
Mnaweza mkaweka kwenye mkataba kwamba ni lazima alete dhamana. Tena dhamana hii tunaitaka ni apate ithibati ya benki. Kwamba benki inasema sisi tunamwamini Hashim, mpe hiyo kazi ya milioni 200. Akikimbia sisi benki tutawalipa nyie milioni 200. Sasa kwenye mkataba mmeweka, kwenye utekelezaji hamjaiomba dhamana. Hashimu anachungulia, yeye anaona ni fursa, mnampa milioni 200 hafanyi kazi. Sasa hili ni kosa la usimamizi wa mikataba. Lakini kabla ya mtu kuanza kazi katika mkataba, kuna kinga nyingine mnaweza mkaweka ya ithibati ya kutekeleza kazi kwa ufanisi. Performance guarantee kwa lugha ya kigeni, ambayo nayo mnamtaka aende benki ama awe na bima ya kuthibitisha kwamba atafanya kazi kwa viwango vya ubora, ataimaliza kazi katika muda tuliokubaliana, lakini katika gharama pia tuliokubaliana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi vihatarishi vitatu vinakingwa na performance guarantee, ambapo mnasema in case unakwama, sisi tutafanya haya. Sasa hizi kinga ukiangalia kwenye hiki kioo taswira ya kioo niliyozungumzia imeziweka.
Sawa.
Sasa watekelezaji wanafanya nini kuzifanya hizi kinga zifanye kazi, hasa tunapokwenda kwenye kutekeleza mkataba. Kwa hiyo yapo matokeo ambayo unapoona mkataba haukutekelezwa vizuri sasa na serikali ikapata hasara, yanaashiria kuto kuwajibika kwa watu moja, lakini pia kwa nini hawawajibiki? Sasa ukienda zaidi nyuma hilo pazia, kwa nini hawawajibiki? Je, hawawajibiki kwa sababu hawataki kuwajibika ama hawawajibiki kwa sababu sasa kuna viashiria hivyo? Ndio maana unakuta wenzetu ambao wanasimamia mfumo wa ununuzi wa umma wanapofanya hizi kaguzi wana kiashiria cha viashiria vya rushwa kwenye utekelezaji wa mradi. Na wanapofanya hili, inapozidi vile viashiria ambavyo wanavitumia kama indicator 20%, basi taarifa hiyo wanaipeleka PCCB ili nao waje waangalie, kwa sababu wenzetu wana weledi wa kiuchunguzi, wanaweza wakaona pamoja na haya tunayaona kwenye utekelezaji wa mkataba, je, nyuma yake kwa viashiria hivi hakuna shida hii?
Hakuna
Na kuanzia hapo sasa utaona kuna fungamano la bodi ya wataalamu, mamlaka yanayodhibiti ununuzi wa umma na taasisi zingine za kiserikali zinazosimamia udhibiti wa matumizi ya fedha ya serikali.
wapi tena mtu wapi tena ama inakuwaje tena mtu huyo huyo ambaye ameshindwa kutekeleza mradi fulani, kampuni hiyo inakuja tena kuomba tenda na inafanikiwa?
Hashim, takurudisha pale ambapo nimesema tuna wajibu pia kwenye tathmini. Tuna tathmini za aina tatu: tathmini ya ubora, tathmini ya bei, lakini zaidi tuna tathmini ya kumjua uwezo wake kupitia alikofanya kazi.
Sawa.
Sasa hapa tunawezaje kumpata mzabuni ambaye hakufanya kazi vizuri tukakwama na bado akapata kazi nyingine?
Akapata kazi.
Kwanza manake hii hatua haikufanyika kwa umakini. Mzabuni anaposhindwa kutekeleza kazi kwa ufanisi kwenye taasisi A ya serikali, ni wajibu wa taasisi ile kuhakikisha inachukua hatua sahihi za kuanzisha mchakato wa kumfanya asiwe na sifa ya kufanya kazi kwenye sekta nyingine yoyote ya serikali. Ndio maana ukienda kwenye mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma utakuta kwenye tovuti yao kuna orodha ya makampuni ambayo yameharibu kazi za umma ambayo yako wazi. Makampuni yale manake ni kwamba taasisi yoyote ambayo inaanzisha mchakato wa ununuzi iangalie pale. Yoyote ambaye yuko kwenye orodha ile haruhusiwi tena kufanya kazi katika taasisi yoyote ya umma. Sasa anaweza akawa ameharibu. Je, pale alipoharibu walitimiza wajibu wao? Walitoa taarifa sahihi? Na yule mtu akawekwa hadharani kwamba kuanzia sasa huyu mtu haruhusiwi kufanya kazi katika sekta ya umma kwa sababu ameharibu kufanya kazi na Azam. Sasa kama hatufanyi hivyo, hiki kinaweza ikawa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili sasa utakuwa ni udhaifu wa taasisi yenyewe katika kutafuta hayo maarifa, kujua hawa wazabuni wamekwama wapi. Lakini kutegemea na aina ya zabuni, kwa sababu zabuni inaweza ikawa ni za bidhaa, inaweza ikawa ni kazi za majenzi ama kazi za ushauri. Wapo wengine wana bodi zao pia za kitaaluma. Kwa hiyo ukiuliza bodi za kitaaluma nazo huwa zinachukua hatua mbalimbali kwa watu ambao wameshindwa kutimiza majibu yao kwa weledi unaotarajiwa. Sasa kule nako huwa ni chanzo kingine cha kujua kama ni kazi ya ujenzi, Ukiuliza bodi inayosimamia wahandisi, ziko bodi kadhaa, wana orodha ya watu ambao kimsingi wanaona hawawezi kutimiza majukumu yao na hawawezi kurecommend waendelee kupewa kazi katika sekta ya umma.
Sawa sawa. Sasa tuzungumze mchango wa wataalamu wa ununuzi na ugavi katika kutengeneza fursa za biashara kwa makundi maalum.
Naam. Kwanza ni kushukuru Hashim, na naomba sasa nitumie mifano hai kwa maana ya kwamba sisi kama bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi tunasimamia sekta ya umma na sekta binafsi na tunazalisha wataalamu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Tuchukulie mfano Azam. Awali alikuwa na product ya vibaskeli vile unaona vijana wapo wanachukua ice cream wanauza. Unatamani kuamini kwamba zile baskeli ni Azam amenunua, si ndio? Lakini unazungumzia leo product ya ukwaju, unaona vijana barabarani katika jiji la Dar es Salaam naamini na mikoa mingine wapo wanaonekana. Maana yake ni nini? Kampuni ya Azam imefika mahali imefikiria kwamba kuna kundi kubwa la vijana hawana ajira, nifanye nini ili niwafanye nao waweze kuendesha maisha. Kwa katika dhana ya kuwakuza, kuibua na kuwakuza Watanzania kiuchumi, unamwona Azam kama mfano hai. Sasa tulijipa muda wa siku mbili kutafakari kama bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, tunakwama wapi serikalini? Mbona sheria ya ununuzi wa umma imeweka tengo la 30% ya bajeti ya manunuzi ielekezwe kwenye makundi maalum, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, makundi ya watu wenye mahitaji maalum na wazee. Mbona hatuoni mwangwi kama tunaoona tukitembea barabarani katika jiji la Dar es Salaam kwenye product za Azam? Tungetamani kuyaona hayo. Je, hayafanyiki au yapo hayajulikani? Hakika tulichokishuhudia ni kwamba mambo yanafanyika, lakini ni uratibu wake tuna ombwe la taarifa. Kwa mfano kwenye sekta ya serikali za mitaa, ofisi za maendeleo ya jamii zinafanya vizuri sana, zipo mpaka kwenye levo ya kijiji ambapo wanaratibu usajili wa vikundi vyenye ujuzi mbalimbali. Lakini ukija kwa wenzetu wa TANROADS kwa mfano na TARURA, wanawatumia vijana ambao wanafanya management ya barabara, kwa maana ya tunapita barabarani tunakuta barabara majani yamefyekwa. Wakati mwingine tunashuhudia tunakuta wapo watu wanafanya kazi za kuziba mashimo madogo madogo kwenye barabara, ana taa moja, ana vitendea kazi. Wakati mwingine tunawadhihaki kwa kusema mbona wanatumia vifaa duni, lakini kumbe tunasahau nyuma ya pazia wenzetu ndo wanajengewa uwezo ili waweze kukua na kuweza kufanya kazi kubwa. Sasa haya yanafanyika, kwa nini hatuoni moja kwa moja matokeo?
Matokeo.
Tumegundua kwamba wenzetu kwenye ofisi za maendeleo ya jamii wamefanya kazi nzuri ya kusajili, lakini nao hawakufahamu kwamba orodha ile ya walioisajili walitakiwa waiwasilishe sasa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma ili iwekwe wazi kwa ajili ya jamii, ili wengine wote tukitaka kujua kuna kikundi ambacho kinaweza kikatoa huduma ya usafi, then ukienda pale unamchukua na kumtumia. Kwa sababu sisi kama wataalamu wa ununuzi na ugavi, sheria imetutaka tutenge 30% kila taasisi ya bajeti yake ya manunuzi itenge.
Kila taasisi, kila nani,
Sasa ukiangalia nchi nzima ina taasisi karibuni 600 ambapo tunategemea ukiuona mwangwi wake ungeona
watu wengi wangekuwa na fursa
kwanza changamoto ya ajira kwa makundi haya ingepungua, fursa zingepatikana.
ingepungua.
Lakini zaidi ya hapo swala la kupunguza umaskini kwenye jamii ungeona mwitikio wake, kwa sababu sasa hawa wamewezeshwa na wanaenda kugusa maeneo fulani. Lakini zaidi ya hapo kitu cha thamani zaidi ambacho tunakiona, umiliki wa miradi. Kwa sababu kwa mfano unapojenga barabara, kuna kazi ya kuchimba mtaro, ukawapa kikundi cha kina mama ambao wanaishi kwenye ile eneo, kwanza ile barabara inakuwa ni sehemu yao, na kwa hiyo wakiona mtu anataka kuhujumu ile miundombinu, wao watakuwa wa kwanza kusimamia. Kwa hiyo hizi faida ambazo unaziona kwenye fikra hii ambayo watunzi wa sheria na sera waliiona, sisi kama bodi ya wataalamu na wanunuzi wa ugavi na ununuzi tunaona kwamba kuna haja ya kuisukuma sasa iende kwenye matokeo.
Kwanza hiyo 30% imehakiki inatoka, inatengwa.
Kutenga, tuna changamoto hiyo kwa sababu kwanza wanasema tukitenga wako wapi? Sasa ndio maana sisi kama bodi ambao tunawasimamia wataalamu ambao ndio wanafanya kazi kwenye haya maeneo, tunatoa wito kwao, wa kwanza watenge.
Lakini pili, watu wapo. Watu wapo. Kwa wataalamu ambao wanafanya kazi katika halmashauri, majiji na manispaa, watoke ofisini kwao waende kwenye ofisi za idara ya maendeleo ya jamii, watakuta kuna vikundi pale. Tumepata shuhuda jana, kwa mfano manispaa ya Ilala, kuna kikundi kimoja cha watu wenye mahitaji maalum. Wao mwanzoni walipata shida kwa sababu walikuwa wanashindanishwa na makundi mengine, lakini walifanya juhudi za makusudi za kusema hapana, hawa washindane wao. Mwisho wa siku wale wamepewa zabuni ya kusimamia uendeshaji wa vyoo ambavyo vya umma vilioko kwenye maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu.
Ndiyo.
Walianza kwa shida, lakini jana wanasema wamefika mahali wanakusanya karibuni 700,000 kwa siku, na walivyoaminika, kundi lingine likapewa huduma inayofanana na hiyo, wanakusanya karibuni milioni 1 kwa siku na wanawasilisha kwenye manispaa. Sasa kama hawa unaona umewaibua na wameweza kufanya, kwa nini wengine wakwame? Ukienda jiji la Dodoma vivyo hivyo, kuna kikundi cha kina mama kwenye kazi za kupaka rangi majengo yao ambao wanayakarabati. Wameviibua vikundi vya kina mama vinafanya vizuri. Wana vikundi ambavyo ni vya vijana ambao kwa kutumia nguvu kazi yao wao wanafyatua tofali, wao wanashiriki kwenye kazi za ujenzi, wanawatumia hao. Lakini nenda Lushoto, tumepata shuhuda za Lushoto kwamba Lushoto walifika mahali wakajenga vikundi ambavyo viliweza kusaidia kutekeleza miradi ya serikali. Kwa hata leo tunaposema kutumia force account, kuna maeneo ambayo unaona kuchimba mitaro, kupeleka maji kwenye maeneo ya ujenzi, yapo makundi ya kina mama ambayo ukiyawezesha yanaweza yakafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wataalamu, kwanza tuna wajibu wa kutenga hiyo 30% sio hitaji letu, ni takwa la kisheria. Lakini pili, hebu tutoke tuwaone na tuwasaidie maafisa maendeleo ya jamii, hasa tulioko kwenye halmashauri. Tayari wana vikundi wamevisajili, tuwaelekeze wapeleke wapi orodha ya vikundi walivyonavyo, ili sasa wengine tuweze kujua tunawapata wapi. Kwa kama bodi tulichokifanya katika siku mbili hizi, tumefanikiwa kujenga daraja. Upande mmoja tulikuwa na maafisa maendeleo ya jamii wana vikundi wamevisajili, lakini wanahangaika kutafuta watapataje fursa. Lakini upande wa pili tuna wataalamu ambao tumetakiwa tutenge 30%, tulikuwa hatujui tunatenga tuwape kina nani. Sasa tumejenga daraja ambalo tunaona hawa wakikutana, tuna vikundi upande mmoja, sisi tuna fursa upande mwingine. Kwa sababu sisi kama wataalamu hatugawi fedha, ili tuliweke wazi. Sisi tunawapa wavu wakavue samaki, hatuwapi samaki. Kwa msingi huo tumetengeneza fursa.
Kwa hiyo asilimia 30 sio hela, ni nini?
Hii ni hela ambayo inatakiwa itumike katika kutekeleza miradi ya aina fulani kwenye jamii. Sasa hii inafungwa kwa ajili ya makundi maalum. Kwa mfano, yapo maeneo unaweza ukakuta huduma ya usafi kwenye maeneo ya barabara ama hata kwenye ofisi. Kipo kikundi cha kina mama kimepata mafunzo au vijana wamepata mafunzo, wanaweza kutoa huduma ya usafi. Sasa hawa unawapa nafasi ya kupata hizi kazi ili uwajenge wakue, wakiweza wakifika wakihitimu waweze sasa kusajiliwa na mamlaka zinazosajili, iwe ni kampuni ama ushirika ama jina la kibiashara. Lakini kwa sasa ambapo wanahangaika hawawezi kwenda kufikia masharti fulani fulani ya usajili. Tayari serikali ilishatengeneza sheria ambapo ofisi za maendeleo ya jamii zinawasajili tayari. Kwa wanawatambua, wanawasimamia na wanawalea. Sasa ndo tunasema hawa wanaolelewa, hebu wapewe fursa ya kukua, watoke pale walipo, wawe sasa makampuni, wawe ni ushirikiano wa kibiashara ama wasajili majina yao ya kibiashara, ili sasa tuongeze pia wigo wa mapato ya serikali, kwa sababu wakikua hawa tunaongeza idadi ya walipa kodi. Kwa hiyo hili daraja tulilolijenga.
Hii nataka unifafanulie hii 30% ya fedha ambayo taasisi ama kampuni inatenga inatumikaje?
Aha. Tunapopanga bajeti katika sekta ya umma, hitimisho lake ni kutambua vitu ambavyo ili uvipate lazima ununue. Sasa hivi ndivyo vinatengenezewa mpango wa ununuzi, kwamba kuna kazi tumepanga tunataka kuzitekeleza. Kwa mfano, naweza nikasema mimi nataka kusafiri kwenda Dodoma, lakini ili niende Dodoma nitahitaji kutumia gari, na ni gari la serikali, maanake ile gari itatumia mafuta, nitanunua mafuta. Hili gari inabidi kuangalia tairi, kuna wakati nitabidi ninunue tairi. Hili gari kuna wakati nitahitaji kununua vipuli. Sasa kwenye bajeti hivi vitu tayari vipo. Sasa Tunapokwenda hatua ya pili tunasema hivi kwa sababu vitanunuliwa lazima tutengeneze mpango wa kuvinunua, utaratibu mzuri wa kuvinunua. Kwa ina maana tukishavitengenezea mpango vitu hivi na vinavyofanana na hivi, sasa ndo tunasema mwisho wa siku tutajua ni kiasi gani kitatumika kupitia ununuzi. Sasa hiki kitakachotumika kupitia ununuzi, 30% ya vitu hivi ambavyo kazi hizi tutakazotekeleza ambazo zinahitaji vifaa vinunuliwe, huduma zinunuliwe, hivi ndivyo tunasema 30% tenga. Hii ielekeze kwenye makundi maalum, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, makundi ya wazee na makundi ya watu wenye mahitaji maalum.
Sawa.
Sasa tutenge kwa sababu ni hitaji la kisheria na tuko mwanzo wa mwaka, hatuna sababu ya kusingizia.
Ndio maana tutenge pesa.
Tutenge 30%. Alafu hatua ya pili tunaitumiaje? Tutoke, kwa sababu sisi wataalamu wa ununuzi na ugavi tuna wajibu wa aina nne. Tuna wajibu kwa serikali, tuna wajibu kwa jamii ya Watanzania, tuna wajibu kwa taaluma yetu, halafu ndo una wajibu kwa mwajiri wako. Sasa hizi accountability level zinatufanya tutoke kwenye ofisi zetu, wale walioko kwenye maeneo ya serikali za mitaa, hebu nendeni ofisi za maafisa maendeleo ya jamii ambao wako nao kwenye jengo moja, wako nao, si ajabu ni vyumba vinavyofuatana, na ni wajumbe wa bodi ya zabuni, waambie timiza wajibu wako mtaalamu wa ununuzi na ugavi. Lakini sehemu ya pili, sisi kama professional board tunaona sasa tuna wajibu wa kulibeba hili na kulipeleka kwenye mamlaka zingine. Kwa matokeo ya kusanyiko la jana, tunaona kuna haja ya kukaa na wenzetu tuweze kujadiliana, tuone tunawezaje kulifanya hili kwa ufanisi zaidi.
Sawa sawa. Na sasa mna mpango gani katika kuhakikisha sasa uelewa wa kusaidia makundi maalum jamii inapata uelewa huo na kufahamu kwamba kuna hitajio hilo kwamba kuna 30% na kufanya ile linki kati ya makundi maalum na maendeleo ya jamii pamoja na taasisi ama kampuni ya serikali?
Asante. Kwanza bodi tuna katika majukumu yetu, moja ya jukumu letu ni kutoa ushauri kwa serikali. Hili tunalibeba moja kwa moja, na matokeo ya jana tumetoka na maazimio karibuni 13. Moja ya maazimio ni kutofanya tukio la siku hili mbili kuishia jana. Kwetu kama bodi ya kitaaluma limeibua maeneo ya utafiti. Kwa hiyo jana tulikuwa na vijana kama wanne ambao ili wamalize masomo yao ya kitaaluma lazima wafanye tafiti. Vijana hawa pamoja na wasimamizi wao wameelekezwa waangalie shida zilizopo eneo hili. Kwa tunategemea tunapofika mwezi Disemba mwaka huu tutapata kwanza matokeo ya tafiti, kuna shida gani? Kwa sababu wakati mwingine bila tafiti huruhusiwi sana kusema. Na hawa tunategemea sasa wataadresi watu wanatenga 30%, tafiti itatuambia. Je, makundi yapo? Tafiti zitatuambia. Je, makundi yaliyopo yanakuwa? Tafiti sasa zitatuambia. Hili ni la mbali. Immediately wadau wanasema hebu sasa twende kwa wale wote tunaoguswa kusajili makundi maalum. Tukae tutafakari. Kwa nini sheria ipo, makundi yapo, lakini hatuoni. Lakini sehemu ya tatu, kama bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, tunarudi kwa wataalamu wetu sasa kwamba tuna wajibu moja wa kutenga, pili wa kutoa elimu kwenye maeneo yetu ya kazi. Waelewe kwamba ni hitaji la kisheria, kutenga sio hiari yetu, ni hitaji la kisheria, zitengwe. Na zikitengwa sasa zinatumikaje? Sasa tusubiri sasa tuwapate, twende kwenye kuwatumia. Lakini tuna nafasi kubwa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wa ununuzi na ugavi walioko kwenye sekta binafsi. Kubwa sana. Nilitoa mfano awali wa Azam. Nenda kwenye sekta ya madini. Sekta ya madini, wataalamu wetu kule wamesukuma ajenda vizuri sana. Kwa mfano, huduma za chakula miaka ya nyuma kwenye migodi zilikuwa zinatolewa na makampuni ya nje. Leo hii zinatolewa na Watanzania. Lakini wameenda mbali zaidi, hata hao Watanzania wamezuiliwa aina fulani ya vyakula wanavyonunua visinunuliwe nje ya maeneo ya migodi. Kwa wanawajibika kutengeneza vikundi vya wazalishaji wa mboga mboga, wazalishaji wa matunda, kutoka kwenye maeneo ya mgodi. Kwa unaona hawa wenzetu ambao wako kwenye private sector waliliona hili mapema na wakaanza kulifanyia kazi. Kwa kuna shuhuda za moja kwa moja ambapo unakuta eneo la mgodi kina mama wanalima mboga mboga, wanauza kwa Mtoa huduma ya chakula anayetoa mgodini. Kwa mnyororo wa thamani unashuka mpaka kwenye mtu ambaye katika macho ya kawaida na hukumu za kawaida za Watanzania unadhani kwamba yeye hapaswi kukua kiuchumi, lakini kupitia sekta ya ununuzi na ugavi unaona inatoa fursa, inafungua mkulima ambaye wewe utamhukumu kwa elimu yake anapata namna ya kuweza kufanya kazi na kujiondoa katika umaskini. Sasa tunapoyashuhudia haya mazuri yanayofanywa na wataalamu wa ununuzi na ugavi walioko kwenye sekta binafsi, tunaona kwa nini sisi tulioko kwenye sekta ya umma tusitoke tukajifunza.
Sekta binafsi, yeah.
Tuna mtaalamu labda yuko Kahama. Kahama kuna mgodi. Wataalamu wenzetu walioko kwenye sekta binafsi wanafanya vizuri, kwa nini yeye asige?
Sawa sawa. Nakushukuru sana Bwana Paulo Bilabaya kwa kushirikiana nami asubuhi. Nafikiri tumeweza kudadavua vema yale ambayo tumekusudia kwa asubuhi hii.
Asante.
Nakushukuru sana.
Asante
Bado wakati mwingine unajua mambo haya, masuala ya ununuzi na ugavi ni eneo pana.
sana.
Tutakuita ili kuendelea kupata elimu na kujifunza zaidi.
Tuko tayari. Tuko tayari. Ni wajibu wetu kama bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi kuhakikisha taaluma hii ya ununuzi na ugavi inapata uelewa sawa, ili tunapoenda kwenye kutekeleza wote tuwe na maono yanayofanana.
Yanafanana.
Yeah.
Asante sana. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo burudani inakujia hivi punde. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie Ijumaa isiyokuwa na bughudha. Asante sana, hadi wakati mwingine tena, burudani inakujia, usiende mbali.